Nikisema hekima katika ndoa na katika familia inamaanisha kitu kimoja. Mmenipata jamani? Mfano huyu bwana, wewe una mke alifariki, wewe una mke. Hekima kwa huyu bwana maana yake ni kukaa na mke wake, kukaa kwenye ndoa yake, kukaa na mke wake kwa hekima. Sawa? Lakini hiyo ndoa hiyo ina watoto. Ndoa ina nini jamani? Ina watoto. Katika familia tunda la ndoa ni nini? Ni watoto. Familia. Katika familia kwa mtoto hekima maana yake ni kuwa msikivu, kuwa msikivu, uwe msikivu, fuata maelezo. Tumsifu Yesu Kristo. Hekima kwa mtoto ni kuwa mtii, ni kufuata maelezo ya wazazi. Lakini fuata maelezo ambayo ni point. Wazazi wa siku hizi akili zao sio nzuri sana. Muda mwingine mzazi anaenda kwa mtoto, alafu anataka ujirani kama anapokuwa na mama yake mtoto. Hiyo ni hekima hiyo? Kwa hiyo wanangu, kwa mtoto ni hekima ni kuwa mtii, kuwa msikivu kwa wazazi, lakini kuwa mtii katika lile la kujenga. Katika lile la kujenga. Tumsifu Yesu Kristo. Hekima kwa Mkristo wa leo, hekima kwa Mkatoliki wa leo, hekima kwa Mwafrika wa leo ni kuachana na nguvu za giza, kuachana kutegemea wazazi, waganga. Achana na kutegemea waganga. Hekima ni kuacha kutegemea waganga na kumtegemea Mungu pekee. Hiyo ndio hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia tena nyinyi watu wa Nzovwe. Hekima ni kuacha kutegemea waganga na kumtegemea Mungu pekee. Hiyo ndio hekima. Hekima ni nini nimesema? Kuacha kutegemea waganga, kuacha kutegemea ushirikina. Kuacha nini? Waganga. Kuacha nini? Ushirikina. Na kumtegemea Mungu pekee. Hiyo ndio hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Kwa hiyo mpaka sasa kila mmoja ndani anajifahamu kama ana hekima au hana hekima. Anajifahamu. Anajifahamu kama ana hekima au hana hekima. Kwa hiyo kama wewe uko hapa bado ni Mkristo, unakula Ekaristi Takatifu, unapokea Ekaristi Takatifu, halafu bado unategemea waganga, halafu bado umezindika nyumba, halafu bado umezindika biashara, halafu bado umezindika mme, halafu bado umezindika mke eti wasikuibie. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni hekima hiyo. Yule ambaye anaoa mke eti anamwekea ulinzi, anaenda kwa waganga, anafanya mishemishe pale ili mke awe wake peke yake. Hiyo ni hekima hiyo? Utaenda mbinguni kwa mtindo huo? Nakwambia wewe, yani hata kama umezindika mke wako, alafu hata uende ukaungane mara saba hangi, hujaacha kuzindika mke eti wasikuibie. Hiyo sio hekima, hayo ni matope. Hayo ni matope. Na hayo ni maarifa ya ulimwengu. Tumesema kwamba hekima ni kutafsiri maarifa au kutafsiri elimu katika jicho la Mungu. Sawa? Kwa kama umezindika mke, huna hekima. Kama umezindika mume, huna hekima. Kama umezindika duka, huna hekima. Hasa father, mimi father usiku nikilala nadodwa. Nikilala usiku nadodwa, nakandamizwa. Nisizindike. Tumsifu Yesu Kristo. Mmoja anasema kama father, mimi usiku nikilala nadodwa. Vitu vinapanda panda batini, vinaanguka, ni nisizindike. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wanasema kwamba unadodwa kwa kuwa tayari unaamini ushirikina. Kama uamini ushirikina, kama umejikabidhi kwa Mungu na Mungu pekee, umejiachilia mbele ya Mungu, na kuhakikishia Hakuna kuku atakaye kudoda. Hakuna kuku atakaye kudoda. Hakuna kuku atakaye kuweza. Kwa kuwa yeye aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko yeye anayetawala ulimwengu wa kishirikina. Mmenipata jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana, leo, daima na milele. Kristo jana. Tunaenda sasa kumaliza.